Ninawasalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wako Bishop Wachira, niko hapa maeneo ya Kibaki Estate. Ninakukaribisha kwa ibada hii. Ni ibada ya baraka ambapo hapa hatuna ukabila, hatuna mambo ya cheo, tunamhubiri Kristo. Kwa hivyo ukija utapokelewa, na ukifika basi fungua imani yako tu, tumpokee Kristo pamoja. Kuna mambo kidogo nataka nizungumze kiasi tu, briefly. Nataka kukupa siri ya kumuona Mungu kwa maombi. Siri ya kumuona Mungu kwa maombi. Kuna masaa ambao ukiomba unakutana na Mungu. Kuna masaa ukiomba unakutana na Mungu. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 5 mstari ule wa 3, Zaburi 5 mstari wa 3, kuna maombi ambayo Daudi alikuwa anaomba wakati alikuwa katika vita, na akamwambia Mungu, nitakuomba asubuhi na mapema, na ninajua katika maombi haya utaweza kunisikiliza. Na akamwambia ninangoja majibu yako. Kwa hivyo Daudi alijua masaa ya kumpata Mungu ni masaa ya asubuhi na mapema. Masaa ya asubuhi na mapema ni ile ambayo the sunrise. Biblia inasema before the sunrise, kabla jua halijachomoza. Masaa ya saa 11 kuendelea, hayo ndiyo masaa ambao ni masaa ya maombi ya kujieleza kwa Mungu. Unamwambia unataka nini, unamwambia ni nini unahitaji akufanyie, kwa sababu Daudi alijua hayo masaa ndiyo masaa ambao Mungu anatembea akiangalia ni nani anamhitaji. So akamwambia nitakuita asubuhi na mapema. Ukiangalia pia kitabu cha 2 Kings chapter 7 verse 3, kuna wale wenye ukoma wanne waliwekwa nje la lango na wakasemezana wao kwa wao, tukikaa hapa tutakufa. Kwa hivyo wakasema afadhali tutoke tuende tukabidhiane na maadui zetu. Biblia inasema walipotoka, kabla hakuja pambazuka, maadui walikimbia wakaacha vyakula na vitu vyao. Kwa hivyo majibu ya wenye ukoma ikajibiwa, majibu yao yalijibiwa masaa ya asubuhi kukipambazuka. So hiyo ndiyo time ambao ni time ya kumuona Mungu. Ndio maana unakuta ndugu zetu upande huu mwingine wa Waislamu, wana ule msikiti ukiadhini saa 11 wanakimbilia msikitini kuomba. Ni kwa sababu wanajua hiyo ndiyo time ya Mungu. Na hapo ndipo Wakristo wengi huwa wanalemewa. Ikifika hiyo time ndiyo anavuta shiti, ndiyo anajifunika, ndiyo analala kabisa. Kwa sababu hiyo ndiyo time ambayo Mungu ananena na Mkristo. Hapo ndipo wakati wa kujieleza ni nini unataka. Ukiangalia kitabu cha Genesis chapter 32 26, utaona Yakobo anashindana na Mungu. Anasema nimeshindana na Mungu, nimeshindana na Mungu, kukienda kupambazuka. Yule malaika ambao yeye alikuwa nadhani malaika, lakini akajiintroduce kwa Yakobo, akamwambia ni mimi Mungu uliyeshindana naye, na kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, maana yake ni kubarikiwa. Kwa hivyo pia Yakobo alikutana na Mungu masaa ya kupambazukia asubuhi.